So story ni kwamba Ommy Dimpoz yupo mchongoni au tayari kashatimuliwa na GSM ofisini. Je, taarifa za wambea wa taifa yaani Juma Lokole pamoja na mwanadada Mange Kimambi ni sahihi kuhusu Ommy Dimpoz? Get ready to know kupitia PMTV2. I'm Bessie Benny. Alright, what's up everybody? I'm Bessie Benny. Hii ni PMTV2 na leo kwenye Digital Info na Breakdown story inayomhusu Omari Nyembo, wengi tukimfahamu kama Ommy Dimpoz, ambaye huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava lakini pia ni mkurugenzi wa ubunifu wa makampuni ya GSM, ambaye hivi karibuni bana kulizuka tetesi za Ommy Dimpoz kufukuzwa kazini na GSM kutokana na wengi wakisema masiara yake alionayo kazini na vitu kama hizo, kwa taarifa za watu wa karibu na yeye. Lakini pia Juma Lokole, Mange Kimambi ni moja kati ya watu wa mitandaoni waliojaribu kuzungumzia jambo hilo la Ommy Dimpoz, na yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kuwa sasa itakuwaje na mtaani kulivyo kugumu kuimba kwenyewe, nimesahau vesi, yani umri huu wa kwenda VETA kweli. Sasa kwa ujumbe huo ni kama ikawa inawapa mashabiki zake asintofahamu kwamba ni kweli amefukuzwa au la na vitu kama hizo. Sasa siku mbili mbele, so Ommy Dimpoz akaposti yupo Shanghai, China, akionyesha kwamba anaendelea na shughuli zake kama kawaida, kwa sababu posti hiyo au video hiyo aliyokuwa ameposti inamuonyesha akifanyia brandi makampuni ya Haya ambayo GSM ni moja kati ya official partner wa makampuni hayo kwa hapa Tanzania. Wengi wakisema kwamba au ilikuwa ni kiki tu na vitu kama hizo, lakini kwenye video hiyo ya mwisho aliyoiposti watu wengi wamecomment kwamba umerudi kazini, wengine wakisema kwamba kumbe watu ni wanafiki, mashabiki zake wakisema kwa hiyo bado upo kazini, tusubiri mshahara au safari ya kuzuga. Wengine wakiona kwamba tukio hilo la kuposti yupo karibu na makampuni hayo ya Haya ambaye GSM ni official partner kama ni anazuga. So tukio ndo hivyo lipo, na yeye mwenyewe hajasema kama alikuwa amefukuzwa kazini au amerudi kazini, bado yeye hajatoka hadharani na kusema kwa mashabiki zake kipi kinachoendelea. So it is what it is. I'm Bessie Benny, hii ni PMTV2. Endelea kusubscribe, ku like, kushare na kucomment. Cheers guys.